Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Ushirika wetu na Vodacom unatukutanisha na wewe hapo ambako unatutazama kupitia East Africa Television. Karibu popote. Huu ni wasaa wa Kabumbu, dakika 30 kujuzana yale ambayo yanatokea katika ligi kuu ya Vodacom. Tunachokizungumzia leo ni timu mbili za Mtibwa Sugar pamoja na Mbeya City zimeondokewa na wachezaji muhimu ambao walikuwepo katika vikosi vya kwanza katika msimu uliopita. Je, watafanya vizuri katika msimu unaokuja? Japo wachezaji muhimu waliokuwepo katika kikosi cha kwanza wametoweka katika vilabu hivyo, watafanya vizuri? Mtibwa ikarudi katika makali yake, imepandisha vijana, na Mbeya City nao wamezungumziwa kupandisha vijana na kusajili vizuri zaidi, kwa sababu wamesema kina Mwalyanzi wapo wengi sana Mbeya. Je, watafanya vizuri? Hiki ndio tunachokizungumza kwa leo. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Mai Tembele pamoja na Aaron Nyanda. Tupo na Vodacom. Nashangazwa sana kwa nini wewe hautumii Vodacom wakati unaweza kutuma fedha kutoka Kenya kuja Tanzania na kutoka Tanzania kwenda Kenya ukiwa na Vodacom na Safaricom. Maneno mazuri kutoka kwao, utakaporejea nitakujuza zaidi.
Mwanangu vipi tena hapo aisee? Oh, umeishiwa na salio. Usiwe na shaka. Jipige tafu mpaka kieleweke. Furahia kukopa muda wa maongezi kupitia Nipige Tafu iliyoboreshwa zaidi. Sasa unaweza kukopa muda wa maongezi mara nyingi zaidi ili urudi hewani. Kopa tena na tena kupitia huduma ya Nipige Tafu, kisha lipa kidogo kidogo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua Nipige Tafu. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerejea kwa mara nyingine, nimekwambia tupo na Vodacom wanaotuwezesha sisi kufanya vizuri, na timu ambazo tunazungumzia kwa siku ya leo ni timu ya Mbeya City pamoja na timu ya Mtibwa Sugar kutoka Manungu mkoani Morogoro, kuondokewa na wachezaji wengi katika vikosi vya kwanza ambao walikuwepo. Watafanya vizuri? Hiki ndicho tunachokizungumza kwa siku ya leo. Ondoko la wachezaji katika timu ya Mbeya City, ondoko la wachezaji katika timu ya Mtibwa Sugar. Kunawezekana changamoto ikawa nzuri au hata drop.
Ukiangalia Mtibwa mimi nafikiri inaweza ikawa ni timu zoefu, sio mwaka jana, sio mwaka juzi. Kwa experience walionao Mtibwa ya kuondokea na wachezaji sio mara ya kwanza. Na sio kitu kigeni, maana yake kilifika wakati Mtibwa ikawa inazungumzwa kwamba ni timu ambayo inazalisha vipaji, alafu vipaji vinanunuliwa na Yanga pamoja na Simba. Kwa hiyo kwa Mtibwa mimi sidhani kama kunaweza kuwa na wasiwasi, hasa ukizingatia kwamba uongozi wa Mtibwa ni ule ule wa kina Jamal Baisa, na hata chini watu kama kina Mecky Maxime wana uzoefu wa kutosha katika kucheza na hata katika kufundisha timu ya Mtibwa. Kwa hiyo sidhani kama kunaweza kuwa kuna wasiwasi sana, ingawa wachezaji 8 ni wachezaji wengi kweli, hasa wachezaji wenyewe ambao walikuwa ni katika first 11. Lakini wasiwasi unaweza kuwa kwa timu ya Mbeya City ambayo ina uzoefu wa kushiriki ligi kuu kwa miaka miwili. Sasa kuondokea na wachezaji 9 kwa kweli haiweze, si kazi nyepesi sana kufanya replacement, kwa sababu watu wote ambao walikuwa ni muhimu, watu kama kina Deus Kaseke, kina Peter Mwalyanzi, kina Matogolo, kina Paul Nonga, wote wameondoka kwa mkupuo. Kwa hiyo kupata right replacement ya wachezaji wale na wakaperform kwa kiwango kile si kazi nyepesi, inategemea na namna ambavyo mwalimu Juma Mwambusi alivyojipanga, kwa sababu wiki iliyopita tumesikia kwamba amesaini mkataba na ataendelea kuifundisha, kitu ambacho ni kizuri, lakini kupata wachezaji replacement ya wale ambao walikuwepo kama wale haiwezi kuwa kazi nyepesi kwa timu ya Mbeya City.
Una mchango upi kwa ile ambayo tunachozungumzia ondoko la wachezaji? Kunawezekana kuwa na mapinduzi ndani ya vilabu hivyo viwili.
Ya, hii inaenda katika side zote mbili. Inawezekana kabisa kwa kuna mapinduzi ya kuwa timu hazitofanya vyema na kunawezekana kabisa timu zikafanya vyema. Nikuwapa mfano mdogo tu, ligi kuu ya Uingereza, ni Southampton.
Southampton.
Ya, ni timu ambayo iliondokewa na wachezaji wake wote, karibia wote first 11, lakini ni timu ambayo imekuja ikafanya vizuri na ikaleta competition kubwa kwenye mashindano.
Kina Ricky Lambert.
Sasa cha msingi hapa nachokiona, kuna wachezaji ambao ni wengi sana ambao wanatamani waweze kuonekana na waweze kucheza ligi kwa mapenzi yao au kwa viwango vyao walivyonavyo vikubwa. Kwa hiyo ni nafasi sahihi kabisa kwa wachezaji wao kuonesha. Na kikubwa cha walimu waliopo katika hizi timu ni walimu wale wale. Na falsafa za walimu ni zile zile. Kwa hiyo inawezekana kabisa wakatumia falsafa zile zile walizozitumia katika kujenga zile timu na wakafanya vizuri katika ligi ambayo tunakuja kuiona hapa siku si nyingi. Kwa hiyo cha msingi nachokiona hapa, inawezekana kabisa timu zikafanya vyema kwa sababu ligi yenyewe tumeiona ilikuwa ni ligi ya timu zote kushuka, timu zote kuingia kwenye tatu bora. Kwa hiyo tofauti ni ndogo sana na wachezaji ni wale wale, na kuna mtu mmoja alisha kutoa mfano akasema wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania hawafiki alitaja kwa namba Timu zinasajili wachezaji 25, timu ziko 14.
Hawa tofauti. Au 30, timu 14.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaweza wasifike hata 350.
350 mpaka 400.
Lakini kuna vijana zaidi ya milioni 1 ambao wana uwezo kabisa wa kucheza. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sehemu nzuri ya kutengeneza vipaji vipya tena na kuleta mpira mpya na taswira mpya kabisa katika mpira wa Tanzania.
Kazungumzia upande wa kutengeneza vipaji vipya, lakini baadhi ya wachezaji ambao wameondoka katika timu ya Mbeya City ni David Buruhani, Deus Kaseke, Peter Mwalyanzi, Deo Julius ambaye pengo lake lilizibwa na Juma Nyoso, Mwagane yeye ambaye kaachwa uwezo umeshuka, Anthony Matogoro, Peter Mapunda, Paul Nonga, Fred Cosmas na Sadi Kapanga. Hao ni wachezaji ambao wameondoka katika timu ya Mbeya City. Lakini kwa Mtibwa ni Ramadhani Kesi ambaye aliondoka dirisha dogo, David Luende, Musa Sani Mgosi, Ame Ali na Mkopi na baadhi wengine ambao wapo. Kwa hiyo Mtibwa Sugar wameondoka na wachezaji 8 na timu ya Mbeya City wameondokewa na wachezaji 9. Kwenye vijana
Unajua ushindani uliopo, wanaweza kawa wamejifunza kitu. Kwa mfano kwa Stand United mwaka jana Stand walivyoanza ligi hawakufanya vizuri sana, lakini ilipofika raundi ya pili kwa maana ya dirisha dogo la usajili ndo wakaenda kuongeza kina Chanongo ambao waliwasaidia sana. Kwa hiyo sometimes huwa lazima uwe na mixture, lazima ujumuishe wachezaji vijana pamoja na wachezaji wazoefu kwa ajili ya kupata matokeo. Na kumbuka tangia ligi imeanza kupata udhamini na kuingiza kiasi kingi cha fedha, ushindani umeongezeka. Kwa hiyo hata ligi ambayo itakayoanza mwezi wa 9, ligi ya Vodacom, tutarajie ushindani utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ligi iliyopita, kwa sababu kuna timu ambazo zimeingia sasa hivi, kuna fedha nyingi imeingia. Tunazungumzia Stand United ambao wamepata zaidi ya bilioni 1 na milioni 200 kwa mwaka, na wao wanaweza kuingia kwa ajili ya kuchukua zile nafasi za juu. Kwa hiyo tutarajie ushindani utakuwa ni mkubwa kwenye timu kwa sababu fedha zimeingia na hata wachezaji. Ndio maana unaweza kumuona mtu kama Jamhuri Kihwelo Julio, wachezaji aliosajili amefanya mixture vile vile, amechukua experienced player, wachezaji wengi ambao waliacha Simba, karibuni wachezaji 4 au 5 wa Simba kachukua. Wapo wachezaji ambao walipandisha timu, watu kama kina Athmani Idi Chuji of course ambaye ndio kapteni. Kwa hiyo unaweza kaona muunganiko wa wachezaji huu hapa, wako wachezaji wa Mtibwa ambao waliwachukua, wa Mbeya City.
amechukua kwenye timu za Mtibwa, wa Mbeya City.
Kwa hiyo ukiangalia muunganiko wa timu unaona kabisa kwamba wako wachezaji experienced na wako wale wengine ambao ni vijana wanapandisha timu. Kwa hiyo kwa kuchanganyika ndipo hapo wanaweza kupata matokeo.
Haya matokeo ambayo tunazungumza kwamba timu inakuwa inaingia kwa ajili ya labda kufanya kushiriki au kuonyesha upinzani ama kuuza wachezaji ambavyo Mtibwa inazungumzwa hivyo, wanakuwa na lengo la kuchukua ubingwa au baada ya matokeo ndio inakuwa visingizio hivyo?
Kwanza hamna timu ambayo inaanza mashindano kwa lengo tu la kuuza wachezaji. Vile sio vituo vya kukuza vipaji. Ni timu ambayo inashiriki mashindano ili iweze kuchukua ubingwa. Ndio maana watu wanaona mchezaji akitaka kuchukuliwa na klabu nyingine kunakuwa kuna mvutano sana, kuwa tuna mkataba naye, tunafanya wanashindana kwanza, kama itawapatikana kweli pesa ambayo watalizika nayo, wanaweza kanunua wachezaji wengine wanakubali, lakini ikishindikana wanapenda waendelee kubaki naye ili timu iweze kufanya vyema. Kwa hiyo swala la kusema wanashiriki ili waweze kuuza wachezaji tu, mimi sikubaliani nao. Naamini kabisa wanacheza kwa ajili ya kushindana waweze kuchukua ubingwa. Nao ni malengo wanajiwekea. Japo watakuwa kuna mechi wanasema twende sehemu fulani tukachukua point hata angalau moja, tukitoka hapa tukija nyumbani tuchukue point 3, at least mzunguko wa kwanza ukiisha tukiwa tuna point hata 18 20 tunakuwa kwenye nafasi nzuri. Na timu zote zinasema okay, hata hizo ndogo ambazo unaamini hazina nguvu ya kuchukua ubingwa, matokeo ya raundi ya kwanza huwa yanatoa taswira kuwa hapa kumbe tunaweza hata kuwa tatu bora. Kwa hiyo watu wanaongeza zaidi juhudi au wanaongeza juhudi wasiweze kushuka daraja. Na kama unakumbuka wakati tunazungumzia ligi iliyoisha, kuna kipindi kimoja hapa nilielezea kuhusiana na Mgambo alikuwa anakwenda kucheza mechi na Mtibwa Sugar kama sikosei. Mgambo alikuwa na hali mbaya. Nikasema kwa matokeo ya Mtibwa walionayo inawezekana kabisa wanaenjoy yale matokeo, wameshalizika. Na Mgambo jinsi wanavyocheza ni watu ambao wanaona kabisa tukifanya vizuri, tukishinda hii mechi na msimu unaokuja tutaendelea kuwepo. Kwa hiyo na hivyo ilitokea kama tulivyokuwa tumekubaliana.
Walishinda Mgambo.
Walishinda Mgambo na wakabaki pale. Na Mtibwa alidrop nafasi nyingi sana kutokea na alikuwa na position anaongoza ligi na akashuka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mpira kidogo sio calculation labda ni moja kujumlisha moja ni mbili. Ni vitu ambavyo vinaonekana uwanjani na kweupe kabisa.
Haya ndio tunazungumzia tukiwa ndani ya Kabumbu. Asante sana kwa kutuamini. Kama unajiunga nasi hivi sasa, tutarejea baada ya muda mfupi tukapate maneno mazuri kutoka Vodacom, wakati na sisi tunapata maji ya kunywa.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu, familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
Tumerejea kwa mara nyingine, asante sana kwa kuwa pamoja nasi, na kama unajiunga nasi, kama umechelewa, basi ni wasaa kusoma kila ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Baada ya kuweka mada siku ya Jumatatu, ukaingia ukakiandika na sisi tunakipitia. Nikianza na message ya kwanza ya John Mvula, mimi ninavyoona kwa timu kama Mtibwa imekuwa ni kawaida yao na imezoea kufanya hivyo. Wasiwasi wangu ni timu ya Mbeya City kwa sababu ina misimu miwili na imeonekana kuuza wachezaji. Mbeya City inawezekana wakayumba zaidi ya Mtibwa.
Sasa hiyo ni probability. Of course kila kitu kina faida na hasara zake. Faida yake ni kwamba mwalimu alianzisha timu aliyotoka na timu tangia daraja la kwanza. Mwalimu Juma Mwambusi ndio huyo huyo mpaka sasa hivi bado yupo. Na wiki iliyopita amesaini mkataba wa kuendelea kuifundisha. Alikuwa kaomba kupumzika lakini amekubaliana na kwa hiyo hiyo ni faida kwa Mbeya City kwamba yule alianzisha misingi ndio huyo huyo amekabidhiwa majukumu. Kwa hiyo hata kama wameondoka kina Kaseke na kina Mwalyanzi, atapata replacement ya watu wale kwa sababu ni yeye ndio alihusika kuitengeneza timu. Kwa hiyo yeye huyo huyo atahusika pia kuijenga Mbeya City mpya ambayo mwakani itakuwa na ushindani zaidi kuliko huko miaka iliyopita.
Abubakari Abdu Abubakari, binafsi naona Mbeya City ndo atayumba kidogo, maana Peter Mwalyanzi kaenda Simba na Kaseke Yanga, ila Mtibwa wamesajili na pia Mtibwa ni chuo cha soka, wao hawatayumba. Mtibwa wachezaji waliouzwa wamefanya baada ya wachezaji wengine wamekuja, kaondoka David Rwende, kaenda Baba Ubaya, kaondoka Ameali, kaenda Saidi Banuzi, ila Mbeya City hawajachukua wachezaji kutoka katika vilabu vikubwa. Inawezekana kweli wakayumba?
Ya, kama mwanzo nilivyosema, inawezekana wakayumba au wasiumbe, kwa sababu falsafa za mwalimu na mwalimu ameangalia ligi, ameona wachezaji gani wanamfaa, ameona hao opponent wake wakoje, na hao wachezaji wengine wametoka kwenye hivyo vilabu wameenda kwenye vilabu vingine. Unajua mpira ni mchezo wa muunganiko, yaani ni chemistry ambayo inawafanya watu wacheze kwa pamoja, na unaweza ukawa na wachezaji wote lakini ikashindikana kufanya vizuri. Kwa sababu gani? Kama muunganiko ule haupo ambao anaufanya sana mwalimu pamoja na benchi zima la ufundi, mnapata matatizo.
Rafaeli Panja ndio zitafanya vibaya hasa Mbeya City endapo zitasuasua katika swala zima la usajili. Lakini Ali Filipo anasema wachezaji wengi wa ligi kuu ya Tanzania hususan ligi kuu hawatofautiani sana kwa uwezo wa uwanjani. Kama mpira utachezeshwa kwa kufata sheria 17 za soka, tutaona ushindani mkubwa sana. Lakini Gideon Kitale kutoka Kiruvya Madukani, binafsi naona alitakuwa tatizo kubwa timu kuyumba, maana timu zitasajili, na kwa upande mwingine Mbeya City hii ndo timu iliyoondokewa na wachezaji wengi zaidi. Na ujumbe wa mwisho ni wa Rajabu Matwani wa Maembe Juu Mtwara, hapana, kwa sababu Tanzania ina wachezaji wengi ambao ni talented. Aidha, kwa misimu kadhaa tumejionea wenyewe jinsi Mtibwa inavyoibua wachezaji. Huu ndio ujumbe wangu wa mwisho kusoma kwa kila ambacho umetuandikia, na kama sijapitia ujumbe wako, tazama katika runinga yako hapo chini utaona unapita. Haya tumeyazungumza sisi. Hebu tumtazame Frank Charles Gibebe akiwa mtaani amezungumza na wadau wa soka kuhusiana na maandalizi ya ligi kuu ya Vodacom pamoja na hiki ambacho ninachokizungumzia.
Asante sana Jonas Emmanuel Maziku. Fursa nyingine, wadau wa kabumbu, tunakutana mtaani hapa kuweza kuzungumza hiki na kile kuhusiana na mchezo mbalimbali, hasa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na kwa siku ya leo tutakuwa tunatazama kuhusiana na timu mbili, timu ya Mbeya City na Mtibwa Sugar. Timu hizi zimeonekana kuuza wachezaji wengi sana msimu huu wa usajili kuelekea ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Je, hii itapelekea timu hizi kufanya vibaya kwenye michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara au haitakuwa na athari yoyote? Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, lakini fursa kuzungumza na wadau kuhusiana na hili. Karibu sana.
Asante sana. Athari ipo na inaweza ikawa hamna athari, kwa sababu kwanza, kama siwezi kuzungumzia Mbeya City, nazungumzia Mtibwa kwa sababu nafanya nao mazoezi. Mtibwa kwa sababu timu ya inapenda kuchukua vijana, kuweka vipaji, na katika wale vipaji waliokuwepo mwaka huu Mtibwa ni wazuri sana, wametulia, wanapiga pasi moja moja. Upande wa mabeki Mtibwa sio mbaya sana, kwa sababu hata wale kina Salum Bonde bado wapo.
Kwa hiyo Mtibwa nadhani itakuwa itatisha. Hata mechi yake ya kirafiki nilisikia ameshinda.
Labda sasa tuje kutazama Musa Hassan Mgosi sambamba na Ame Ali walionekana kuwa ngome safi kabisa ya ushambuliaji kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar. Hii tuitazame, hii haitakuwa na shida pale kwenye safu ya ushambuliaji.
Mgosi kwa sababu sasa hivi yeye ni umri umepita, hawa watoto damchanga wanataka zile nafasi na haya ma TV yanayotuonesha haya.
Huu ndio uondo wa Kabumbu Mtaani. Tunasonga mbele kuzungumzia kile ambacho tuko nacho kwa siku ya leo. Mtibwa Sugar na Mbeya City baada ya kuonekana kuuza wachezaji wengi kipindi hiki cha usajili. Je, hii italeta athari kwa timu hizi kuelekea ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Unaweza wakafanya vizuri ama itakuweje? Wadau wa Kabumbu wanaendelea kulizungumzia hili. Karibu.
Assalamu alaikum, mimi naitwa Bwana Isa Mohamed Sultani. Au sio, timu itafanya vizuri, Mbeya City tutafanya vizuri na Mtibwa atafanya vizuri. So suluhisho kwamba labda wachezaji wa kutoka timu nyingine kwenda timu nyingineyo, kwa sababu wachezaji wa Mbeya City wako vizuri na wachezaji wa Mtibwa wako vizuri.
Tujaribu kutazama sasa baada ya Mtibwa Sugar na Mbeya City kuonekana zimeuza wachezaji wengi hivi sasa kwenye msimu wa usajili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hii haitaleta athari kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara hasa kwa timu hizi mbili, kwa sababu tumekuwa tukiona zikileta ushindani mkubwa sana. Tuzungumze hili.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu naweza kusema kwamba hizi timu mbili, Mtibwa Sugar na Mbeya City, ni timu ambazo zipo katika ligi, zimekuja vizuri hata katika msimu uliopita. Kwa kweli ni changamoto, japokuwa hatujui kwa sababu walimu ndio wanaojua kufanya kazi yao. Wao ndio wanaojua timu yangu sasa hivi ina pungufu sehemu gani na timu yangu inahitaji kitu gani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nachoweza kusema kwamba hii kazi ya ufundi kusema kweli na ligi bado haijaanza, tuachie walimu. Lakini ni kwamba ni viwanda ambao wakitoka jembe linaingia jembe, kitoka jembe linaingia jembe. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa Mtibwa Sugar na timu ya Kagera na timu ya Mbeya City ni timu ambazo ni viwanda vya uzalishaji wa wachezaji.
Mtibwa wanaweza kutengeneza watu na wakacheza Vodacom kwa sababu wameanza muda mrefu hawakuuza wachezaji. Said Mohamed nao vivyo wanategemewa kuuzwa, na kuna wachezaji wengi sana wameuzwa kuliko wale wa sasa hivi. Sasa tatizo uzuri wa Mtibwa wana under 20. Meki anajitahidi kweli kufundisha mpira na Zuberi Katwila.
Labda sasa tuizungumzie pia Mbeya City kwa sababu na yenyewe imeuza wachezaji wengi sana.
Mbeya City hawana under 20. Mbeya City wanaweza kwa wakaboronga kwenye ligi, lakini wale hawana akademia na wala hawana uwezo wa kutafuta mchezaji wa maana.
Asante sana mtazamaji wa East Africa Television. Hii ni Kabumbu Mtaani na hivi ndivyo tunavyofunga dawati letu kwa siku ya leo. Hapa ni baada ya wachezaji kumaliza mazoezi yao na hivi sasa wanajiandaa kutoka kwenda kwenye maandalizi mengine. Kabumbu Mtaani tulikuwa hapa kuzungumza na wadau mbalimbali. Fursa hii ni kukurejesha kwake Jonas Emmanuel Maziku. Kumbuka Vodacom, kazi inabaki kuwa kwako mtazamaji. Asante.
Na baada ya hapo tumtazame mgeni Amri Saidi, mchezaji wa zamani wa timu ya Simba Sports Club na kocha wa vilabu tofauti ambavyo alishawahi kuifundisha, ametia neno kwa hili tunalozungumzia.
Asante sana mtazamaji wa East Africa TV. Hii ni Kabumbu Mtaani. Hivi sasa tunazungumza na mgeni wa wiki kuhusiana na kile ambacho tuko nacho, na leo tunazungumzia kuhusiana na Mtibwa Sugar na Mbeya City baada ya kuonekana timu hizi zimeuza wachezaji sana kipindi hiki cha usajili. Je, ule ushindani ambao tulikuwa tukiuona kutoka kwa Mtibwa Sugar na Mbeya City tutauona tena msimu ujao kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Niko na mwalimu wa soka lakini pia mchezaji nguli kweli kweli wa timu ya Simba Sports Club wa zamani. Huyu si mwingine ni Amri Saidi ambaye hivi sasa ni kocha wa Tesema United. Habari za wakati huu?
Nzuri tu, habari za kazi mheshimiwa.
Salama kabisa. Pole majukumu ya kazi.
Asante.
Tunaizungumzia leo Mtibwa Sugar sambamba na Mbeya City baada ya kuuza wachezaji wengi sana kipindi hiki cha usajili. Zimekuwa zikileta ushindani sana kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Ni kweli.
Je, ushindani huu tutautaraji tena kuona msimu ujao hasa baada ya kuondoka lundo la wachezaji kwa timu hizi?
Mimi nafikiri watu wategemee pia kuona ushindani kwa sababu katika timu ya Mtibwa yule mwalimu ambaye alitengeneza wale wachezaji wale mpaka wakauzika, Mecky Maxime kocha bado yupo. Ukienda pale Mbeya City yule kocha Juma Mwambusi kakaangu aliotengeneza ile timu alioiandaa bado yupo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa makali yake yatakuwa yale, kwa sababu elimu yake nafikiri tena anaweza akatumia elimu zaidi ya ile aliyoitumia mwaka jana na akatoa tena vijana wengine wakaleta ushindani mkubwa tu kwenye ligi yetu.
Amri Saidi, wewe hivi sasa ni kocha, lakini tunatazama ligi kuu msimu huu ilivyokuwa na ushindani. Sasa msimu ujao unaweza kuwa na ushindani zaidi ama?
Ushindani utaendelea kuwepo kwa sababu kwanza timu zimeongezeka, Alafu kuna timu zingine zina sasa hivi unajua kitu kikubwa kinachoboresha ligi yetu hawa wadhamini. Ushindani naamini utaendelea kuwepo kwa sababu timu zimeongezeka, maana mwanzo ilikuwa ligi ndogo. TFF walijitahidi kufuata kutengeneza, walikuwa TFF walijitahidi, walikuwa hawajapata wadhamini wazuri, lakini sasa hivi wadhamini wanaongezeka na ligi inazidi kuwa na watu wengi. Kwa hiyo timu nyingi. Kwa hiyo timu zinavyozidi kuwa nyingi, ushindani unazidi kuongezeka zaidi. Mimi mwenyewe pia nilitamani ligi timu ya timu 20 ili bingwa apate acheze kweli mpaka achukue ubingwa, yani awe amecheza kama ilivyokuwa mwaka huu. Unaona mwaka huu timu zimecheza michezo mingi, timu zimejiimarisha, timu makocha wamekuja wengi, makocha wanaokuja wa Tanzania nao wanafanya kazi. Kwa hiyo ushindani kwenye ligi unazidi kuongezeka kila leo. Kazi yangu ya kocha kuna kitu kuamua kwamba sasa hivi nataka nisimame kama kocha mkuu. Mwaka huu nataka nisimame kama assist, lakini mwaka huu nimeamua kuja kuwa kocha mkuu wa klabu ya hii unaita Tesema, lakini ni KMC Kinondoni Manispaa. Nimefanya kazi kweli na Simba kwa muda mrefu. Niliingia kama mchezaji pale Simba mwaka 99. Nimekaa pale Simba mpaka 2006 kama mchezaji. Nimeondoka, nimeretire, nikawa mwalimu msaidizi katika timu, nimesaidia kwa muda miaka kama nafikiri inaweza kufika hata 7 hata 6, na mimi napenda kutumia taaluma yangu kuonyesha watu uwanjani. Kwa hiyo nimekaa na mwalimu Matola kwenye timu ya under 20, tumefanya kazi vizuri tu, na sasa hivi mimi mwenyewe nimeamua kujitegemea, najipanga kwenye ubingwa. Timu ambazo siku zote zimejipanga vizuri ndio zinagombea ubingwa. Simba, Yanga, Azam wao kila siku wanagombea ubingwa. Sasa unaweza kukuta timu kama Stendi sasa hivi inakwenda kuchukua kocha labda kutoka Ufaransa. Wanatumia karibuni milioni labda 200 au 300 kwa ajili ya malipo ya kumlipa, kumweka, kumtunza. Wanagombea nafasi gani? Anakuja kuleta kitu gani pale? Au anakuja kubadilisha kitu gani? Mimi nafikiri wao wengine wanafanya kukurupuka. Hawa Simba na Yanga wao wanajipanga kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kuna mbinu mbadala. Makocha wa Kitanzania pia wanaweza wakafanya hiyo kazi, lakini kwa sababu tayari watu washakuwa na ile hulka ya kusema kwamba kocha wa kigeni ni mzuri zaidi kuliko yule waliokuwa pale wa Kitanzania. Lakini mimi napinga kwa sababu nimeona miaka, mimi bado mdogo, miaka ya 74 Simba imecheza klabu bingwa barani Afrika nusu finali, lakini akiwa na kocha anaitwa Paul West Givaa, ni Mtanzania. Yanga walipata nafasi mwaka 95 nafikiri kucheza robo finali ya Afrika wakiwa na kocha marehemu Tito Maruvanda. Lakini hata sisi wenyewe wakocha kizao tunatakiwa tujiamini. Tukishajiamini tunafika. Unaweza kukuta eti kocha ana leseni A au ana leseni B. Ni kocha, hiyo leseni ni kubwa, lazima iheshimu, lakini anaenda kuingia mkataba mwaka mmoja kwenye timu. Sasa hebu fikiria huyu kocha ile elimu alikuwa anasoma anaiheshimu kweli? Lazima iheshimu. Kocha ana leseni A, B. Na maana wewe unaweza kukamata national team, unaweza ukafundisha mpira Kenya, unaweza ukafundisha mpira sijui wapi.
Natumai umejifunza kwa yale yote yaliyozungumzwa na turejee kwa ajili ya kuendelea na mjadala kwa hiki ambacho nachokizungumzia. Kabla tujaendelea zaidi, nilikuwa nataka kufahamu wachezaji wengi kwa miaka hivi karibuni, inawezekana tokea zamani, wameshindwa kuziba viatu vya wachezaji waliokuwepo katika vikosi hivyo. Hata kwenye timu ya Mtibwa sijaona striker ambaye akacheza akaziba nafasi ya mastriker waliokuwepo zamani wa Mtibwa akafanikisha kuchukua ubingwa ambao Mtibwa anachukua ubingwa. Hata Simba, Yanga hatujaona mchezaji ambaye kacheza akaziba nafasi ya Lunyamila, hatujaona mchezaji. Hata Messi kaondoka Simba akiwa kama tegemeo, lakini hajaziba uwezo wa kina Ulimboka Mwakingwe. Tatizo ni nini kwa
Unajua ukiangalia kwa Mtibwa kwa mfano mtu kama Ame Ali ambaye kaondoka ameenda Azam. Ni mchezaji ambaye alianza vizuri, lakini baada ya kuanza kuwa anakutana na wakati mgumu, kwa sababu tatizo ni kwamba unapokuwa mchezaji mkubwa ujiandae kupambana, kwa sababu watu hakuna mtu ambaye atakubali kirahisi rahisi umfunge. Kwa hiyo alianza vizuri na akafunga goli zile za mwanzo, nafikiri goli 4 alifunga, lakini baada ya hapo akakwama mpaka kina Msuva akaja kumpita na akapotea kabisa. Tatizo la wachezaji wengi ni kwamba anaweza akaanza vizuri, lakini kumaintain ile performance yake ndio huwa inakuwa shida. Kwa hiyo na akianza kudrop mara nyingi sana huwa hawapati msaada kutoka, sio tu msaada wa uwanjani, kutoka hata nje ya uwanja. Maanake msaada wa nje ya uwanja ni ule msaada wa washabiki kumuunga mkono pale anapokosea. Sasa pale akikosea, washabiki wakianza kumzomea, wachezaji wengi sana huwa viwango vyao vinapungua na pengine ndio inakuwa mwisho. Kwa hiyo kikubwa hasa ni huwa ni kumaintain status. Wachezaji wengi wanapanda, akishapanda kufika pale juu inakuwa shida kumaintain status.
Arunyanda? Ili tunalizungumzaje? Maana kwa upande wa Mbeya City kina wachezaji kama kina Pononga ambao ndo wameng'ara wakaonekana ndo kama ndo Mbeya City ndo wao, kina Pononga, kina Kaseke wameondoka. Inawezekana hamna wachezaji wengine watakaokuja kuvaa viatu vya wale wachezaji. Tatizo ni nini? Usajili unakuwa mbovu au wachezaji wanajaa sifa kabla uwezo wao kufika?
Mi nacho amini kabisa siku zote ni mapokeo ya wale wachezaji kwenye hivyo vilabu. Wanapokelewa kwenye mikono salama? Hilo ndio swala la kujiuliza. Kwa sababu mi nakumbuka hata japo Tulicheza muda sio sana, lakini ni muda kidogo nyuma. Wachezaji ambao tuliwakuta ambao ni wachezaji wakubwa na wachezaji wa Kongo na uwezo mkubwa, yale mapokeo waliokuwa wanatupokea, wanakurekebisha, wanakueleza challenge zako ni nini, unatakiwa ufanye nini. Yale mapokeo mimi ndio nasema ni ya muhimu sana. Lakini siku hizi unakuta kwenye club au kwenye timu, senior player ni mchezaji ambaye ana miaka miwili kacheza msimu kwa misimu miwili, anakuwa ni mchezaji mkubwa, ni senior player kwenye ile timu. Kuna vitu vingi yule naye alikuwa anahitaji kujifunza. Mustafa Barthez, goalkeeper wa Yanga, amekaa Simba zaidi ya misimu 6 akiwa kipa wa pili wa Kaseja, hachezi kabisa, lakini bado kaendelea kuwa ni kipa bora na kipa mzuri katika mashindano, na mpaka sasa hivi unaona ni kipa wa kutegemewa Dar es Salaam Young African na national team.
Na timu ya taifa.
Ina maana kuna vitu ambavyo ni misingi mizuri alikuwa anaipata pale. Simba wamepokelewa na Momeja, makipa wengi pale. Amekuta Kaseja akapokelewa Momeja,
Na kidogo Kaseja akavaa viatu vya Momeja vizuri.
kajifunza vingi kutoka kwa Momeja. Barthez ametoka Ashanti kaenda Simba pale, kakuta consistency alionayo Kaseja kwa mapokeo mazuri aliyopata kutoka kwa Momeja, ameendelea kufanya vizuri.
Ametoka Ashanti.
Tulikuwa tunazungumzia timu ya Mtibwa Sugar kutoka Manungu mkoani Morogoro, wana Tamtam, pamoja na timu wanakoma kumanya Mbeya City kutoka mkoani Mbeya ama jijini Mbeya. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki takriban dakika 30. Asante sana Vodacom kwa kutuwezesha kuzungumza na wadau wa soka. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, nilikuwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Mai Tembere pamoja na Arun Nyanda. Tukutane katika Kabumbu Show ijayo. Tulikuwa na Vodacom na tutaendelea kuwa na Vodacom na kuacha na mchezaji wa wiki.
Mwanangu, vipi tena hapo aisee? Oh, umeishiwa na salio. Usiwe na shaka, jipige tafu mpaka kieleweke. Furahia kukopa muda wa maongezi kupitia Nipige Tafu iliyoboreshwa zaidi. Sasa unaweza kukopa muda wa maongezi mara nyingi zaidi ili urudi hewani. Kopa tena na tena kupitia huduma ya Nipige Tafu, kisha lipa kidogo kidogo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua Nipige Tafu. Vodacom, kazi ni kwako.
Nakumbuka nilikuwa nimeanza mpira nikiwa mdogo tangu shule. Nikiwa shule, lakini mpira ushindani nimeanza kucheza mwaka 2006 ligi daraja la kwanza. Nilipotoka ligi daraja la kwanza, timu moja ilikuwa inaitwa Etu Africa, ipo Buguruni, bosi wetu akawa anaitwa Michael Mtaita. Baada ya hapo nikasaini Moro United 2006 hiyo hiyo. Namkubali kwanza kipa mmoja Shaban Kado. Ni golikipa ambaye namkubali, ana uwezo mzuri. Mimi kwanza ni fundi magari, pia ni dereva wa magari makubwa, naweza kuendesha magari makubwa. Mimi nahisi mpira upo kwenye damu kwa sababu babangu pia naye alikuwa anacheza mpira, japokuwa hajacheza kwa level kubwa. Kacheza sana akiwa jeshini huko, kacheza, japo mimi alikuwa hataki kabisa nicheze mpira. Lakini mimi pia kwa sababu nilikuwa napenda mpira, ndio hicho kilichofanya mimi nipende mpira na mimi pia. Mara ya kwanza nilipokuwa nasajiliwa na kwa mara ya kwanza nilipokuwa nacheza ligi kuu, nimepata sahihi kusaini ligi kuu, nilikuwa na furaha sana. Nampenda sana Cristiano Ronaldo sababu ni striker mzuri, anajua kufunga, ana kila kitu mpaka kamilika.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.